Ndege ya zama bahari ya Hindi, abiria 12, marubani wawili hawajulikani walipo, mabaki yake yaokotwa yakielea. Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV, ni matumaini yangu ubuheri wa siha njema. Binafsi hali yangu si hayati si mamati, ni kati kwa kati, si mzima wa kutembea sana wala mgonjwa wa kulala kitandani. Nikukaribishe kwenye kuzifungua kurasa za magazeti ya leo ya Jumatatu ya tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka wa 2022, ikiwa ni Jumatatu ya mwanzo kabisa na mwisho wa mwezi wa pili kwa mwaka huu wa 2022. Jina langu ni Ramadhan Jande. Niendelee tu kukusihi kuwa waweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook at AQ Online TV, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu AQ Online TV kwa ajili ya kupata habari, taarifa na matukio kadhaa wa kadhaa ambayo yanajiri ulimwenguni. Na kama ilivyo kawaida, mezani kwetu tuna gazeti la Mwananchi, bila kulisahau gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, vile vile gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio ambayo nitakupitisha katika vichwa vya magazeti ambayo nimekutajia hapo. Moja kwa moja tuende kuanza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari kubwa ambayo imepewa uzito, ndege ya zama bahari ya Hindi, abiria 12, marubani wawili hawajulikani walipo, mabaki yake yaokotwa yakielea. Ukurasa wa 4 kuna habari hiyo kwa kina, lakini pia kuna habari picha ikiwaonyesha waokoaji na mabaki ya ndege aina ya Cessna Caravan namba 5H MZA iliyopoteza mwelekeo na kuzama katika bahari ya Hindi ikiwa na abiria 12 na marubani wawili ambao hadi sasa hawajulikani walipo. Tukiachana na habari hiyo, aishi miaka 8 ubongo wazi. Kwenye ukurasa wa 3 utakutana na habari hiyo. Mfalme Zumaridi atiwa mbaroni. Ukurasa wa 2 una habari hiyo. Vladimir Putin anataka nini nchini Ukraine? Linahoji gazeti la Mwananchi. Kwenye ukurasa wa 6 utakutana na majibu kamili. Nikupeleke sasa katika upande wa ndani na kutokea kwenye ukurasa wa 2, wafanyabiashara walalamikia mfumo stempu za kielektroniki. Na kwenye ukurasa wa 5, Tanzania yajipanga kuwa kitovu cha ubunifu. Kwenye ukurasa wa 6, Rais wa Nigeria Mohamed Bazoum ametangaza kuachiliwa kwa magaidi kadhaa waliozuiliwa nchini humo wakiwemo wapiganaji wa Boko Haram ndani ya mfumo wa kutafuta amani. Kwenye ukurasa wa 7, shirika la fundisha ujasiriamali kidijitali, walindeni wasichana watimize ndoto zao. Kwenye ukurasa wa 8, uwekezaji Swissport katika usalama hauna mfano. Ukurasa wa 23 na habari inayosema SBT yaeleza matumaini sukari ya kutosha sokoni. RC Makala akaza kamba machinga eneo la Kariakoo. Na hivyo ndivyo ambavyo nimemaliza kukuletea gazeti la Mwananchi kwa yale ambayo yameandikwa kwa siku hii ya leo. Nilikamate sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ambayo imepewa kipaumbele, washtakiwa ugaidi wapewa dhamana, mchungaji matatani tuhuma usafirishaji binadamu, habari ambayo inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mpangaji atuhumiwa kuuza nyumba ya mmiliki milioni 140, ukurasa wa 4 una habari hiyo. Kwenye ukurasa wa 2, radi ilivyoua watu 7 na kujeruhi 14. Ukurasa wa 3, watu 12 wahofiwa kufa ajali ndege ya Zanzibar. Kwenye ukurasa wa 4, Chadema kunusuru makada waliofungwa. Rais Samia ashuhudia utiaji saini mikataba 36 yenye thamani ya shilingi trilioni 17. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Nikupeleke sasa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe, na kwenye ukurasa wa 4, Ndalichako atoa neno kwa PSSF magereza kiwanda bidhaa za ngozi. Kwenye ukurasa wa 5, wizi wa mafuta sasa watishia mradi wa SGR, viongozi Mtwara waweka malengo 7 kuongeza ufaulu. RC Hapi Awaonya wafanyabiashara. Habari kutokea kule mkoani Mara, Tarime. Kwenye ukurasa wa 7, wadudu wanyama waharibu hekari 12,000 za mazao. DC aanzisha kampeni chanjo uviko. Wapiga ramli watiwa mbaroni. Ni habari kutokea kule mkoani Morogoro. Kwenye ukurasa wa 8, wizi wa mifugo Bagamoyo wachosha wananchi. Expo 2020 Dubai yaiweka Tanzania ramani ya dunia. DC Jokate Ate waongoza kampeni usafi wa mazingira. Kwenye ukurasa wa 9, waandishi wa habari wafunzwa umuhimu wa sera za mazingira. CNG kuwainua kiuchumi madereva Bolt. Kwenye ukurasa wa 10, wasichana kuendelea kuhamasishwa sayansi. Na kwenye ukurasa wa 15, habari kutokea mkoani Dodoma, Bahi yaelekezwa kuingiza milioni 50 mfuko wa elimu. Mtaka aziagiza halmashauri ulinzi miundombinu anwani za makazi. Watakaolipwa fidia ya barabara washauriwa. Ukurasa wa 16, habari kutokea mkoani Mbeya, polisi yaomba ushirikiano wa kudhibiti uhalifu. Tulia apokelewa kifalme. Rungwe yaweka mikakati kuongeza uzalishaji vanila. Kwenye ukurasa wa 17, habari kutokea kule Zanzibar, makamu wa rais ampa kongole Spika Tulia. ZEC yazindua mpango mikakati uchaguzi mkuu, ataka kadi mpya CCM kuwafikia wananchi. Kwenye ukurasa wa 19, habari za kimataifa, mashambulizi Russia na Ukraine. Russia iwasili kuzungumza, Ukraine yasusa ikihofia eneo la mazungumzo. Na hivyo ndivyo ambavyo nalifunga gazeti la Nipashe. Twende sasa kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari ambayo imepewa kipaumbele, Samia ataka matokeo mikataba ya trilioni 17 ni ya sekta tofauti iliyosainiwa Dubai. Upo wa kuboresha uzalishaji TSN. Kwenye ukurasa wa pili kuna habari kwa undani zaidi. Na kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na mtendaji mkuu wa kampuni ya Airtel Africa Olusola Ogunsanya mjini Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu siku ya jana. Watanzania Ukraine kupelekwa Poland na Romania, ukurasa wa 3 kuna habari hiyo. Dr. Mwinyi akumbusha Watanzania amani na maadili, kwenye ukurasa wa 4 kuna habari hiyo. Mfalme Zumaridi mbaroni tuhuma za usafirishaji haramu wa watu 149, ukurasa wa 8 kuna habari hiyo. Radi yaua vibarua 7, ng'ombe 6 shambani, kwenye ukurasa wa 4 utakutana na habari hiyo. Simanzi marubani wa Tanzania wakihofiwa kufa Komoro, ukurasa wa 3 kuna habari hiyo. Nauli za ndege East Africa za kera wabunge, kwenye ukurasa wa ndani kuna habari hiyo. Nikupeleke sasa rasmi kwenye kurasa za ndani na kutokea kwenye ukurasa wa 3, sita mbaroni tuhuma za mauaji. Ndalichako sema kiwanda cha ngozi Kilimanjaro kuongeza ajira. Kwenye kurasa wa 4, wasilisha vielelezo kesi ya vigogo mamlaka ya maji, habari kutokea kule mkoani Arusha. Na kwenye ukurasa wa 5, ujenzi vyuo 25 vya VETA vya wilaya wakaribia kukamilika. Wapatieni haki watoto wenye ulemavu kama wengine, katibu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Dodoma asema hayo. Na kwenye ukurasa wa 7, Majaliwa ahoji kupanda mlima Kilimanjaro kwa kiberenge, watoto zaidi ya 1900 waugua TB Tabora. Serikali yasisitiza kila mtu kuwa na anwani ya makazi. Dr. Mwinyi aeleza mikakati kukabili magonjwa adimu. Na kwenye ukurasa wa 8, Dr. Tulia awasihi Mbeya kushikamana, wakandarasi zaidi ya 4000 wafutiwa usajili. Kwenye ukurasa wa 18, Jubilee ya muunga mkono Raila uraisi Kenya. Nigeria yaweka tarehe mpya uchaguzi mkuu 2023. Urusi yaondolewa kwenye mfumo wa malipo ya kimataifa. Habari za kanda ya Ziwa. Wajasiriamali wapewa angalizo matumizi ya mikopo, wahimizwa kuacha kulima pamba kwa mazoea. Habari kutokea kule mkoani Geita. Waandishi wa habari polisi wajadili kusuhubiana. Habari kutokea kule Mwanza. Walioshindwa kupeleka benki fedha za umma wapewa siku 7 tu. Namaliza na habari hiyo kutokea kule mkoani Shinyanga. Na hivyo ndivyo ambavyo nimetamatisha kufungulia kurasa kwa siku hii ya leo. Katika neno la siku nikuambie tu kuwa Kwenye maisha usiamini kila tabasamu. Jaribu sana kuwa makini na mwanadamu. Anakuchekea usoni huku anakutu moyoni. Naam, na hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza kukuletea kurasa za magazeti kwa siku ya leo. Kwa niaba ya chumba cha habari kutoka hapa AQ Online TV nikiongozwa na Mohamed Banza, jina langu ni Ramadhan Jande. Tukutakie asubuhi njema.